किन्नरों से नफरत। हीर के अस्तित्व से अनजान वो बढ़ रहा उसी की तरफ।
Okay, hatimaye ile kiu yako ya muda mrefu ya kuisubiri picha unayoita Prisha inakwenda kukata, kwani rasmi sasa tunaianza picha yetu wanaita Prisha. Ni baada ya kutangazwa kwa muda mrefu na hatimaye naamini imefika katika mikono salama.
को है किन्नर
Hii ni sehemu ya kwanza zaidi ya picha smart wanaita Prisha. Ramso DJ, DJ mwenye sauti asili yuko mitamboni, lakini mbele zaidi utamsikia pia Vasco DJ ndani ya movie hii. Twende sambamba. Kumbuka ni hatua ya kwanza tu ya picha wanaita Prisha. Ni kuahidi kwamba picha hii haitakuboa hata sekunde.
उसी की तरफ।
Ina matukio mengi ya kufurahisha, matukio mengi ya kuhuzunisha na matukio mengi ya kuelimisha.
वो है किन्नरों
Basi ni kuombe twende sambamba, niazime macho na masikio mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale wapenzi wa movie za mtandaoni, unaweza kanicheki kupitia nambari 0712048414.
से अनजान
Basi unaipata movie hii kwa urahisi zaidi kupitia link popote pale ulipo Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini ada ya kujiunga na group la movie ni shilingi 4,000 tu, na kisha utakuwa ukilipia shilingi 2,000 kwa ajili ya kuendelea kupata huduma kila wiki. Basi nikukaribishe, karibu. Basi twende sambamba katika hatua ya kwanza, picha wanaita Prisha. Ramso DJ mitamboni kama kawaida. Hii hapa fire.
से अनजान वो बढ़ रहा उसी की तरफ।
Basi picha yetu inaanzia hapa, wakati anaonekana mama mmoja kamshikilia mtoto mdogo na alikuwa akimtorosha kimya kimya pasipo na wengine kujua katika nyumba hii. Taratibu, kuna mahali anataka mtoto huyu aende, lakini babu yake na bibi yake hawahitaji mtoto huyu atoke ndani hata mara moja, na wala asihudhurie maeneo ambayo huyu mama anataka mtoto huyu ahudhurie. Lakini kwa siri siri, huwa ni utaratibu wake wa kumtorosha mtoto huyu. Basi siku hiyo alimtorosha mtoto huyo. Basi mtoto kwa kuwa alikuwa akipenda sana kuhudhuria katika maeneo ya sangiti. Sangiti ni nyimbo ambazo huwa zinaimbwa kabla ya harusi, zile nyimbo za utangulizi za kumpamba bi harusi nini, kumsifia na kumpa moyo huko endapo kama kuna amani, basi huwa wanaziita sangiti. Alikwenda na kukutana na rafiki zake wengine wako huko. Mapenzi yake makubwa mtoto huyo alikuwa ni kudance, kucheza na kuimba katika sherehe za rafiki zake mbalimbali na sherehe za watu wengine. Alikuwa akipenda sana mtoto huyu. Sasa wakati mtoto katoka, muda huo huo kaka yake alishuka.
वो कमरे में तो नहीं है।
Akamwambia, babu, Hira yupo chumbani. I say, ikaletwa taarifa kwamba Hir hayupo nyumbani. Hayupo chumbani. Ameenda wapi sasa?
ये लड़की शादी संगीत में डांस करने का
Atakuwa ameenda kwenye zile nyimbo za harusi zile. Atakuwa ameenda kucheza huko kwenye nyimbo za harusi. Haraka sana, mfuatilie, mfuatilie mtoto huyu. Babu akamtuma bibi mkewe sasa akafuatilia haraka, mrejeshe mtoto. Hatakiwi kutoka ndani. Kuna sababu gani ya msingi ya mtoto huyu kuzuiliwa kutoka na kuambatana na wengine au kutengamana na wengine? Kwa nini babu hataki? Ipo sababu ya msingi ya babu kukataa mtoto huyu asitengamani na wengine. Lakini mtoto huyu mapenzi yake makubwa ni haya: ahudhurie kwenye harusi za watu, acheze, aimbe au afurahishe. Hiyo ndo ndoto yake kubwa katika maisha yake, na hicho ndicho alichokuwa anakipenda katika maisha yake. Lakini mama aliyemtorosha mtoto huyu kuja katika kufurahia nyimbo hizi hakumtorosha kwa upendo, hapana, au kumfurahisha mtoto huyu, hapana. Ana lengo lake na yeye pia. Lengo ni nini naye kumtorosha? Hatujui. Twende sambamba. Hatimaye mtoto ilikuwa ni shughuli yake ya muda mrefu ya kutoroka nyumbani mpaka alipokuwa mtu mzima, ikaendelea kuwa shughuli yake hiyo hiyo. Kipata wasaa anatoroka nyumbani, anahudhuria harusi za rafiki zake, za majirani zake, za watu wanaowafahamu, anakwenda kutoa show. Anaimba, anacheza. Alikuwa maarufu sana kwa shughuli hii, ingawa babu alipinga vikali binti huyu kuambatana na watu wengine au majirani au hata marafiki. Hakutamani binti huyu awe hata na rafiki nyumbani, nje ya nyumbani, kwa sababu kuna siri moja imejificha kubwa ambayo babu hatamani siri hiyo ibainike na watu wengine tofauti na familia. Sasa twende sambamba. Ni hatua ya kwanza. Kumbuka nimeshakwambia hapo awali kwamba picha hii ina mikiki mikiki mwanzo mwisho, yaani hupumui, full action, ni bonge la picha. Amini usiamini, utakubali maneno yangu. Sasa binti ndio huyu ameshakuwa mtu mzima, na utaratibu wake ulikuwa ni ule ule wa kutoroka nyumbani kuja kuimba, kufurahia kwenye harusi ya wenzio. Sasa leo bibi kamtimbia kwa mara nyingine tena, bibi kamkuta kwenye sherehe nyingine. Binti anaimba, anacheza, na ameshakataliwa mara nyingi sana kitendo hiki, na amekuwa akipigwa sana kwa shughuli hii. Kila wakati anaambiwa usiende kwenye harusi, usiende kucheza, hutakiwi kuwa na rafiki, si wa kike si wa kiume. Ni binti amekuwa si muelewa. Sasa leo kwa mara nyingine bibi katumwa na babu ampeleke binti nyumbani. Sasa leo shughuli nyingine ipo. Binti kashakuwa mtu mzima na utaratibu wa kuzuiliwa kutotoka nyumbani umeendelea kuwepo, na amekuwa na mabodyguard maalum ambao huwa wanamchunga, lakini binti amekuwa akiwatoroka au mabodyguard. Shughuli inaanzia hapa. Bibi alimfunua kwanza mtandio binti kuthibitisha kwamba ni mjukuu wake kweli au baada ya kumfunua mtandio akathibitisha kweli ni mjukuu wake. Maana mjukuu wake kwa mara nyingine tena sijui mara 10,000 katoroka tena kaja huku, ndio yule yule Thapki bwana. Binti kakamatwa.
पढ़ाई लिखाई की उम्र में नाच गाना चल रहा है तेरा। हर चल, आज साधु ने तेरी टांगे तोड़ देनी।
Bibi anamwambia we mpuzi mkubwa, badala ya kuanza kusoma unakuja kucheza huku, twende nyumbani haraka.
घूरना चल।
Usinitazame hivyo, twende. Binti hataki.
हीर से बात करने के तीन तरीके।
Binti akamwambia kuna njia tatu ya kuzungumza na Heer Preeta: kwa upendo, kwa utaratibu na kwa upendo uliopitiliza.
प्यार से, बहुत प्यार से, बहुत रूड हो रही है।
Sasa unakuwa mkali mbele ya rafiki zangu ndo nini?
और वैसे भी कहते हैं ना कि जब भी कोई कुमार,
Alafu usiseme kwamba eti sitakiwi kuja kwenye harusi za rafiki zangu kucheza nini.
मेरा मतलब है
Hujui kwamba nakusaidia wewe bibi.
तेरी मेहनत
Maana muda si mrefu nitapata mchumba, nitaolewa, au hawa rafiki zangu ambao wanakataa nisihudhurie kwenye harusi zao ndio watakaokuja kucheza kwenye harusi zangu, kwenye harusi yangu.
में भी
Si ndio jamani? Sasa rafiki zake walimcheka kweli kweli. Aya, fungeni midomo, fungeni. Na wewe binti yangu,
मैं तेरे पुत्र,
huu ni muda wa kuanza masomo binti yangu. Sasa unawaza ndoa umri huu? Hebu twende ukasome, twende ukasome.
Dimpy, मेरी मेहंदी
Oe Ginti, Dimpi, usisahau kuniwekea hina yangu sijapaka. Alafu nguo yangu nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya ndoa uniwekee, nitakuja nitatoroka tena. Umesikia binti?
बोलने लगी,
Mjinga mkubwa umezidi.
उनको बताती हूँ।
Sasa namwambia Soham na Rohan. Sasa binti aliposikia bibi anamwambia Sohan na Rohan, anawafahamu. Majanga yatakuwa mazito. Sasa huyu ndio Sohan. Sohani ni brother wa binti, ni kaka wa binti, Sohan na Rohan. Kumbuka walizaliwa watatu katika familia moja. Sasa brother mkubwa anapigiwa simu.
अरे सोम सुन,
Sohan, Sohan, akamwambia, aliita rafiki yake akamwambia tulie hivyo hivyo. Tulia. Ndio.
वहां पर आ रहे।
Basi tunakuja sasa hivi, alijibu simu hiyo. Akaondoka mkuku mkuku Sohan. Jamaa yake anashangaa, jamaa mbona anatoka spidi hata kunijibu hataki kunijibu vipi tena, kuna nini? Hajaelewa. Soham alikuja direct mpaka maktaba.
Rohan
Anaitwa Brother Rohan, kaka Rohan. Brother Rohan ni mpenzi wa kusoma vitabu mbalimbali. Sasa Yuko maktaba anapitia vitabu mbalimbali. Sikia anaitwa kwa sauti sasa. Maktaba ni sehemu ambayo inataka utulivu, taki fujo. Brother, funga mdomo. Watu wakageuka. Nini tena huyo tuletea kelele?
Sorry.
Sasa jamani, samanini, samanini sana.
Soham, ये लाइब्रेरी है।
Sawa, hapa ni library. Mtu haruhusiwi kupiga mikelele, shida nini? Akaambia bibi kanipigia simu sasa hivi. Kanipigia simu. Aliposikia tu bibi kapiga simu akajua kuna shida.
चलना।
Bibi basi nawe niache huku sasa. Kahira anataka kaache.
शेर नहीं
Mjinga mkubwa, leo umenikera sana.
थोड़ी चीज के नाच
Unaenda kwenye mambo ya kucheza kwenye harusi, nilisha kukatalia siku zote usiende huko.
Problem क्या है?
Sasa shida nini Preto?
लड़कियां इस उम्र में नाचती गाती हैं,
Kwani binti kwenda kwenye sangiti kucheza shida nini?
कहाँ पहुंच गई है और तू है कि
Eh? Kwa nini mko na utaratibu wa kunizuia kila siku?
देती है
Siruhusiwi kuangalia hata kuwa hata na simu wala internet pia siruhusiwi.
2027
Yaani niko naishi mwaka 2020 lakini naishi kama niko sijui mwaka 1857.
तो दूर की बात
Hata college siruhusiwi kuwa hata na rafiki.
उसी के नाटक है ना, छोड़ दे तू।
Acha kuongea upumbavu. Achana na mambo ya urafiki, wala usifikirie mambo ya urafiki kabisa.
हाँ, पहले तू पढ़ लिख
Binti yangu, kwanza uelimike, uweze kujitegemea.
मन
थी तो house अपने पैरों
Preto, bibi yake anaitwa Preto. Mimi ndoto yangu nataka nikiwa mtu mzima zaidi niolewe, niwe na familia yangu. Alafu bibi ashamkatalia, sio anazungumzia habari hizo. Bibi anakumbuka maneno ya mume wake kwamba binti yetu hatafuata nyayo za baba yake wala mama yake. Hatakiwi kupenda wala kuolewa katika maisha yake.
और एक बात बताओ, सब क्या ना पूरी जिंदगी तो फिर तुझे problem
Hebu niambie kitu kimoja bibi. Kwenye maisha yako wewe si ndio ndoto yako uliokuwa nayo? Kwa nini mimi nisifanye kama nisifuate ndoto yako? Bibi akamwambia usithubutu. Sihitaji uje kuwa kama mimi. Sikiliza hiyo. Hebu fikiria kuelimika, kupata elimu, alafu ufanye kitu kingine tofauti kabisa. Uwe babu kubwa, hata kiongozi wa nchi, ufikiri hilo. Mara anasikia mlio wa gari unaingia. Mabrothers wawili wamefika mzee. Rohan na Sohan. Hawa hapa.
ये देख, ये दो bodyguard शिकायत लगा।
Umeona? Haya, walinzi wangu wamefika. Ngoja nikakushtaki kwa ulichokifanya, naenda kuwashtakia walinzi wangu. Sasa hao ni kaka zake na binti. Mmoja anaitwa Rohan, mwingine Sohan. Wanamlinda binti usipime, yani wanamlinda. Je, itokea.
तो हम
Rohan, Sohan, muona Preto ananipeleka nyumbani eti saa hizi.
तो मुझे घर के अंदर लेकर भड़के हुए होंगे अगर उन्होंने तो।
Yaani saa hizi kweli jamani. Alafu na wasiwasi babu anaweza kanivunja mifupa leo. Maana sikumwaga alivyotoka.
हाँ तो तू
Mjinga mkubwa sasa, unataka kutoka bila kuaga alafu usipigwe, eh?
चर्च का बहाना देके कमरे में मार के
Nani amekwambia uondoke ndani? Eh? Watu wanajua uko chumbani kumbe umeshatoka.
तो मिलेगी तुम्हें।
Mara ngapi unaambiwa usitoke huko?
हो गया क्या?
Basi imetosha. Brother mkubwa akazuia.
पर हीर, तूने जो किया वो बहुत गलत किया।
Hilo ulichokifanya umekosea sana.
तो ले जाए नानू के पास।
Ndio maana bibi anatakiwa kupeleke kwa babu. Umesikia? Haya, twende, twende. Semesha sikie. Twende.
अरे कैसे भाई हो तुम दोनों, अंदर निकल जा।
Hivi nyinyi ni ndugu wa namna gani? Yaani dada yenu anapelekwa ndani hivi kama mbwa mnaangalia tu, eh? Basi wakaja wakatinga kwa mbele, kamtinga bibi. Binti akaona yes. Naona kaka. Umeona?
ये है मेरे भाई।
Hao ndio kaka zangu wa kweli sasa ambao wako tayari kunitetea katika majanga yoyote yale. Yeah, ulijua utanipeleka kirahisi. Basi binti akaona brother wamemtetea. Akamwambia hebu njoo, njoo. Njoo. Sasa kupewa mikono hivyo binti si mara yake ya kwanza. Kaka zake amekuwa akimpa mikono tangu alivyokuwa wadogo. Huu umekuwa ni upendo amekuwa akionyesha kwa mdogo wao huyu wa kike. Ni mdogo wao wa kike wa pekee. Kwa hiyo wanampenda pita kiasi. Na huyo ni bibi yao. Wakakonyezana mabrother. Kambeba binti. Jamani, mmenigeuka. Hai.
तुम दोनों ना इस पत्थर दिल पीतो के
Mbona nyote mmemfuata bibi alichokifanya? Mnanipeleka nyumbani, nishusheni basi. Rohan, Sohan, tumefika, nishusheni basi. Mmeshaamua kunileta nyumbani.
छोड़ो मुझे।
Preto, waambie waniache. Mara anaingia anasikia here.
Alafu anacheki mbele kuna fimbo pale imeandaliwa kwa ajili yake. Ehe. Sauti ya radi ilimwita. Nyumba nzima inamsikitikia binti. Alafu nyinyi watu ni makatili. Yaani mnaacha fimbo waziwazi ili nijue kama leo nachapwa au?
अब तो कम थोड़ा
Anti Seravi, Anti Sindu, hamunionea hata huruma.
ऐसी जिद और जुबान दोनों ही काबू।
Sauti ya radi inatoka namwambia kwamba usumbufu wako, utundu wako unastahili kurekebishwa kwa kuchapwa. Binti akaona ndio maana nimeandaliwa fimbo hii. Kafumba macho anajiandaa. Najua muda wote mijeredi inashuka. Anaingia mzee mkubwa, sauti ya simba, sauti ya radi, anaaga masiara huyo. Mata fimbo. Oh, binti anajua ehe, inashuka hiyo. Oh. Haya sasa ni babu mwenyewe huyo. Aha. Amekasirika. Fuata binti. Shamuonya mara nyingi asitoke ndani hasikii.
खानदान में
Akaambia katika familia yetu
बेटियों पे हाथ नहीं उठाते,
hatunaga tabia ya kumpiga mtoto wa kike.
लेकिन अगर तूने अपनी हरकतें
Lakini kama usipoacha tabia zako za kipumbavu na usumbufu wa kutusumbua siku zote, utapigwa.
दाना नहीं तो याद रखी तेरी टंग।
Kumbuka hilo, kwamba lazima uache tabia zako za kipumbavu. Siku zote nimekuambia kwamba usitoke, usiende kokote, usiende kucheza kwenye maharusi ya watu usikii. Sasa usipoacha tabia hizo, nitazame kwanza,
जब मैं कोई बात कर रहा हूं तो मेरी आंख में आग डाल के बात होनी।
nitazame napozungumza na wewe, alafu kubali kila ninachokwambia.
मेरी हाँ में
Sawa sawa.
पोती है ये तो
Wewe si mjukuu wangu?
शेरनी हुई ना।
Wewe si chui wangu wa kike? Nitasema ndio, ndio.
Get out.
Aya, toka, toka. Binti mbio spidi mzee huyu. Mara anakutana na anti yake.
सुधरेगी नहीं ना तुम। अब जो बाकी रह गया वो आप भी सुना।
Ina maana hutaki kubadilika.
किसी ने मेरी तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता।
Kama kunifokea nifokee tu. Yaani kama watu wangenisikiliza mapema, haya yote asingetokea. Anti yake anamwambia binti,
member है कि नहीं गए
na nyinyi nyote si wanafamilia wa familia hii? Babu anauliza,
बाहर अगर वो घर छोड़ के बाहर गए
kama huyu binti atarudia tena kutoroka na nyinyi mpo hapa nyumbani, hakikisheni mna majibu ya kunijibu, mmesikia?
जाओ अपने अपने कमरे।
Nyote ondokeni vyumbani kwenu humo, nendeni vyumbani kwenu huko. Wote wakapita, lakini huyu mkubwa akazuiliwa. Babu akamwambia subiri. Sasa hawa wawili lao ni moja. Hili linalotokea kuna mtu analifurahia kweli kweli.
भाई साहब को क्या पता उनकी किन्नर पोती को
Anambia shemeji hajui
जगह मिलेगी वो जरूर
kwamba huyu binti hata alindwe vipi, lazima atoroke akipata nafasi. Nimefanya kazi kwa miaka mingi ya kumuelimisha huyu binti, lakini nyote mlikuwa mnaniangalia tu.
बगावत करनी।
Eh? Hakujibiwa. Na huyu ni anti yake pia, au ni bibi yake na Hir.
इस पूरे घर में एक तेरे ते मैनू
Babu anamwambia Rohan kwamba wewe ndio mtu pekee ninayekuamini katika nyumba hii. Sasa nisikilize kwa makini.
ये कुछ कायदे कानून है।
Kuna kanuni nyingi katika nyumba hii.
मेरी बहन है, मेरी पोती है, ये जिस
Siku mjukuu wangu ambaye ni mdogo wako akivunja sheria hizi, akivunja kanuni hizi, aibu haitobaki kwake tu, itakuwa kwako pia.
किया हार नहीं होगी,
Sijui umeelewa? Binti akiwa chumbani anakumbuka maneno ya babu.
नहीं छोड़ा ना तोड़ दूंगा।
Imekuwa ni maneno ya kujirudia kila wakati. Aliangalia cheni hii,
हमारी गुलाबो
akakumbuka mbali upendo aliopata kutoka kwa mama yake. Mama ndo aliwahi kumvisha cheni hii kipindi hicho binti akiwa mtoto sana. Chumba chake amekipamba kwa picha za mama yake. Anamkumbuka sana mama yake. Nini kilichomkuta mama? Mama yuko wapi huyo binti huyu?
Mimi nawe hatujui, ni swali lingine la kujiuliza. Picha yetu imeanza kuwa moto mwanzoni tu, na ni moto mwanzo mwisho. Binti leo alimkumbuka sana mama, alimkumbuka mno. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu inayofuata? Basi twende sambamba na Ramso DJ tena mitamboni kama kawaida katika sehemu ya pili zaidi. Sehemu ya pili ya picha wanaita Mera Sapna. Ramso DJ sambamba na wewe. Hii hapa inafuata.